Ni mahali ambapo tunakuletea mkusanyiko wa matukio mbalimbali yaliyojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Imani Henrik, karibu na tuende kazi. Baada ya waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kangi Lugola kutoa ruhusa ya mabasi yaendayo kanda ya Ziwa kusafiri saa 24, hatimaye madereva wanaosafiri kanda hiyo wamesema kuwa kilio chao kimesikika. Mwanahabari wetu Hilda Swai anaarifu zaidi.
Tatizo la usafiri kwa mabasi hususan yaendayo mikoani kanda ya Ziwa ilikuwa ni changamoto kubwa kwa madereva na abiria kuwalazimu kulala njiani pindi ifikapo saa 4 usiku, lakini unaweza kusema kuwa hadha hiyo imeweza kupatiwa tiba mara baada ya waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola kuruhusu mabasi yaendayo mikoa ya kanda ya Ziwa kusafiri masaa 24. Kwa kuliona hilo, Mlimani TV imekutana na msemaji wa chama cha wamiliki wa mabasi Taboa, Thabiti Mfaume.
Kuelekea kwa mikono miwili, tutalitekeleza kwa utendaji mzuri, kwa kuto kusababisha ajali, kwenda mwendo wa kawaida, na nafikiri litaleta manufaa mengi kwa taifa, kwa sababu endapo mtu ilikuwa afike kesho yake na akafika siku hiyo, ina maana asubuhi atadamkia kwenye shughuli zake, ataingizia taifa mapato. Mtu anatoka Mwanza anakuja kuzuiwa Morogoro. Sasa hapa Morogoro sikafika tu Dar es Salaam saa 4 usiku nakuta watu wanazuia magari. Mtu anatoka Dar es Salaam anafika Makambako, anazuiwa Makambako kwenda Mbeya kuna kilomita 200.
Lakini pia Mlimani TV imepata fursa ya kukutana na madereva wanaofanya safari kuelekea kanda hiyo, ambapo wameonekana kufurahishwa na kauli ya waziri.
Ilikuwa ni kilio cha muda mrefu kutokufika safari, mfano kama hapa Kahama, mtu akichelewa kutoka hapa Ubungo unashangaa amelala Nzega, amezuiliwa saa 5:20 amelala Nzega, au akichelewa kufika Igunga saa 5:20 amezuiliwa. Kwa kweli ilikuwa inakera safari ya kilomita 1050 huwezi kufika kwa siku, na abiria wengine kule ni makwao, na mwingine kule anatarajia akalale sehemu ile ambayo atakuwa amepunguza safari. Kwa mfano kama mimi nilikuwa naenda Bukoba, kwa hiyo nikilala Kahama inakuwa imenipunguzia sana safari, au nikienda kulala mbele ya Kahama inakuwa imenipunguzia mno safari, na kule ninawahi nafika nakokwenda nawahi kupumzika kwa kujiandaa na safari ya kesho yake. Kwa kweli hili sisi madereva tumelipokea kwa mikono miwili.
Sisi kama madereva tumeipokea kwa kufurahia, kwa sababu changamoto kubwa kwanza iliyokuwepo kuanzia 2015 sisi tumekuwa tukipiga kelele ya mikataba ya kazi ili tupate maslahi yaliyotajwa kisheria mle. Sasa tajiri anakuambia kutoka hapa kwenda Mwanza posho nakupa 40,000. Ukifika Shinyanga unazuiwa. Maana ile siku unakuwa kufika Mwanza. Kwa hiyo Mwanza unafika siku ya pili. Sasa ile siku ya pili wewe unakuwa huna posho yoyote. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana ambayo inafanya watu walalamike na kazi inakuwa ngumu. Sasa ukifika Shinyanga inabidi uende guest ulale ule. Sasa kesho yako unapoenda Mwanza unatumia hela ipi? Hakuna. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo ukimwambia mtu yoyote sasa umeruhusiwa kwenda ambako ufike unakoenda, atafurahia kwa sababu utaenda kulipa guest moja tu hiyo hiyo na kesho yake utarudi. Unaona? Sasa hilo ndio ilikuwa changamoto kubwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mtu yeyote kale wa madereva atakuwa amefurahi kwa sababu angalau amepunguziwa mzigo wa gharama ya maisha.
Takribani miaka 5 sasa, kila ifikapo saa 4 usiku madereva waendao kanda ya Ziwa imewalazimu kulala njiani mpaka alfajiri waendelee na safari. Lakini tatizo hilo limepatiwa ufumbuzi, hakuna kulala tena. Hilda Swai, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Ama kwa hakika ruksa hiyo ni neema kwa madereva wa mabasi yaendayo katika mikoa hiyo ya kanda ya Ziwa. Lakini nikukumbushe tu mikoa hiyo ni pamoja na Mwanza, Kagera, lakini pia Kigoma. Watoto zaidi ya 15,000 wamefikiwa na kupewa elimu ya maadili pamoja na kuwajengea uwezo kupitia klabu zinazoratibiwa katika shule mbalimbali na taasisi ya GNRC ambayo imejikita kuwahudumia watoto. Sasa mwanahabari wetu Silvano Kayera anaangazia taarifa hii.
Ni katika mkutano ulioandaliwa na taasisi ya GNRC iliyopo chini ya Arigato International, ambao kwa pamoja umewakutanisha wadau mbalimbali kutoka taasisi za dini na mashirika yanayoshughulika na watoto, huku lengo kubwa ni kupokea mawazo kutoka kwa wadau hao dhidi ya mradi unaohusisha kuwafundisha watoto kuishi pamoja. Na huyo hapa ni Joyce Mdachi kutoka taasisi ya GNRC.
Arigato International imeona kwamba ni vyema irudi nyuma kuangalia vipi kuhusu watoto wa umri kati ya miaka 6 na miaka 11, kwa sababu mwanzoni ilifanyika kwa watoto wa miaka 12 hadi miaka 18, na sasa tunarudi nyuma kuangalia watoto katika umri wa awali kabla ule wa mwanzo. Ndipo imekuja pendekezo la kufanya tena udadisi na kusikia michango kutoka katika watu wa imani tofauti tofauti na kutoka katika tamaduni mbalimbali na waelimishaji na wanaofanya kazi za kijamii, namna gani wanaona watoto wa umri kati ya miaka 6 hadi 11 wanaweza wakahusiana kiimani au kielimu na kiutamaduni kuishi kwa pamoja.
Kwa upande wake, Vera Real ambaye ni afisa programu wa elimu ya maadili kutoka Arigato International anasema kwa kupitia mradi huu utawawezesha watoto kupata elimu ya maadili pamoja na mafunzo ya kuheshimu tamaduni zao ili kuleta mabadiliko.
That aims at create learning opportunities for children to nurture their spirituality, to nurture values, to learn how to make ethical decisions based on values, and that promote respect for their own cultures and for the cultures of others. In addition, it is our mission to empower children to be agents of change in their own communities and to live in solidarity with others.
Mradi huu utawashirikisha watoto wenye umri wa miaka 6 hadi 11 ambapo utagusa nchi 7 na baadhi ya nchi hizo ni Tanzania, Kenya, Sri Lanka na Romania na kuendeshwa kwa kupitia shule mbalimbali. Silvano Kaera, Mlimani TV, elimu kwanza.
Ni taarifa yake Silvano Kayera hiyo ikiangazia elimu ambayo watoto wanaipata, ama kwa hakika ni msingi mzuri hasa katika makuzi yao na kuelekea utu uzima. Tuangazie kimataifa, tunaambiwa kuwa kiongozi wa upinzani nchini Ugiriki ameshinda uchaguzi wa bunge uliofanyika nchini humo, ambapo ametoa pigo kwa waziri mkuu wa nchi hiyo. Aliongoza Ugiriki kwa takriban miaka 4 wakati wa mzozo wa kifedha. Sasa mwanahabari wetu Tatu Yahaya ametuandalia taarifa hii na nyingine kimataifa.
Kiongozi wa chama cha Ugiriki Mitsotakis ameshinda uchaguzi wa bunge uliofanyika jana Jumapili, ambao umetoa pigo kwa waziri mkuu Alexis Tsipras aliyeongoza Ugiriki kwa miaka 4 wakati wa mzozo mkubwa wa kifedha, ambapo chama cha New Democracy cha wanasiasa Mitsotakis kimepata asilimia 39.8 ya kura ikilinganishwa na asilimia 31.5 za chama cha mrengo wa kushoto wa Syriza cha waziri mkuu Tsipras. Mitsotakis ambaye atakuwa waziri mkuu ajaye ameahidi kupunguza kiwango cha kodi, kuvutia wawekezaji na kubuni nafasi zaidi za kazi. Kwenye uchaguzi huo, chama cha mrengo mkali wa kulia cha Golden Dawn ambacho kiliundwa na wanazi mamboleo kimeshindwa kurejea bungeni katika matokeo yanayoashiria kupotea uungwaji mkono wa chama hicho kilichokuwa cha watu wakubwa katika bunge la Ugiriki. Matokeo ya uchaguzi huo yameonyesha kuwa wapiga kura wa Ugiriki wamekataa mwenendo wa raia barani Ulaya kwa kuvichagua vyama vya siasa za mrengo mkali na zile zinazopinga Umoja wa Ulaya. Hali ya wasiwasi inaongezeka. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekosoa uamuzi wa Iran na kusema kwamba unakiuka makubaliano hayo ya nyuklia ambayo Marekani iliamua kujiondoa mwaka uliopita. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema hatua hiyo ni ya hatari sana na imezitaka nchi za Ulaya kuadhibu Iran kwa kuiwekea vikwazo. Katika mkutano wa wanahabari, maafisa wakuu wa serikali ya Iran wamesema kuwa Iran itaendelea kupunguza uzingatiaji wake wa mkataba huo baada ya kila siku 60 iwapo mataifa yaliyotia saini mkataba huo yatachukua hatua za kuilinda dhidi ya vikwazo vya Rais wa Marekani Donald Trump. Akikusudia kikomo kilichoafikiwa katika makubaliano ya nyuklia 2015, Iran hata hivyo imesema wakati wowote iko tayari kubadilisha uamuzi wake. Hatua zote zilizochukuliwa na Iran katika kupunguza ushirikiano wa mkataba wa nyuklia zinawezekana kusitishwa mara moja iwapo mataifa ya Ulaya yaliyowekewa saini makubaliano hayo yatatimiza majukumu yake.
Ameandika waziri wa mambo ya nje wa Iran Javad Zarif katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter. Waziri Mkuu wa Israel ambaye mkosoaji mkubwa wa makubaliano hayo ya nyuklia ya mwaka 2015 amesema kurutubishwa kwa kiwango cha madini ya urani kuna lengo moja tu, nalo ni kutengeneza mabomu ya automatic. Mshauri mkuu wa kiongozi wa kidini wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amesema Jumamosi kwamba kiongozi huyo anaunga mkono uamuzi wa serikali ya Iran chini ya makubaliano hayo ya mwaka 2015. Iran ilikubali kulimbikiza madini ya uran kwa ahadi ya asilimia 3.67 ambayo ni chini ya asilimia 20 iliyokuwa ikirutubishwa kabla ya makubaliano hayo na chini ya asilimia 90 inayohitajika kutengeneza silaha za nyuklia. Lakini Iran imeeleza kwamba haiwezi kuvumilia namna nchi za Ulaya zinavyoshindwa kulinda uchumi na maslahi ya nchi zake dhidi ya vikwazo vya Marekani. Tatu Yahya, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani Tatu ya haya kwa ripoti hizo za kimataifa. Sasa tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa tutakuwa viwanjani. Hii ni Dunia Duara nami ni Imani Henrik, tafadhali salia nami.
Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila?
Kwa hiyo tunalenga kumbadilisha binti siku akitoka kule ndani atoke amedhamiria kwenda kufanya vitu vingine vya tofauti kabisa. Kwa hiyo ukimbadilisha mtu ufahamu wake na mtazamo wake, tunaamini anaweza kufika mbali.
Sawa. Na mimi basi niseme tu niwashukuru sana kwa kufika katika kipindi hiki chetu cha Keki ya Taifa, sana sana Hilda, sana sana Regina.
Asante.
Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV. Elimu kwanza.
Mtazamaji, tumerejea kutoka mapumziko mafupi na kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Dunia Duara nami ni Imani Henrik. Sasa tuko viwanjani. Maandalizi ya ligi kuu msimu ujao yameendelea kupamba moto huku vilabu mbalimbali vikiendelea na usajili kwa ajili ya kuimarisha vikosi vyao kwa ajili ya msimu mpya. Na kwa upande wa wasimamizi wa ligi hiyo, yaani bodi ya ligi kuu Tanzania Bara, leo hii imetangaza rasmi ratiba ya msimu mpya wa mwaka 2019 na 2020. Akrey Mkumbata amehudhuria uzinduzi wa ratiba hiyo na hii hapa ni taarifa yake.
Hatimaye ratiba ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa msimu mpya wa mwaka 2019-20 imeweza kutangazwa rasmi na Katibu Mkuu wa Bodi ya Ligi Boniface Wambura Mgoyo, ambapo tarehe 23 mwezi wa 8 ikitarajia kuanza na tarehe 17 mchezo wa Ngao ya Jamii baina ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Azam FC utapigwa katika dimba la Taifa.
Kuu ya Tanzania tumepanga ianze Agosti 23. Lakini kama kawaida kabla ligi haijaanza itatanguliwa na mechi ya Ngao ya Jamii kwa maana ya Community Shield, na tunatarajia kumaliza ligi mwakani mwezi wa 5 tarehe 24 ndio tutacheza raundi ya 38. Kwa hiyo ratiba yetu imeangalia masuala mbalimbali. Ya kwanza ni mashindano mbalimbali ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League, CAF Confederation Cup. Tumeangalia zile official dates au kalenda za international friendly za FIFA. Tumekwenda tumeangalia vile vile AFCON qualifiers ambazo zitaanza Oktoba kwa ajili ya 2021. Lakini vile vile tumeangalia Azam Sports Federation Cup kwa maana ya timu za Premier League zitaingia kipindi gani. Lakini vile vile tumeangalia CECAFA Senior Challenge Cup, tumepata ratiba ya CECAFA kwamba mashindano yatafanyika lini, na tumeconsider vile vile mashindano ya Kwa sababu ya ratiba yetu ilivyo na mechi zilivyo nyingi, kwamba tumeconsider mashindano ya Mapinduzi Cup, kwa maana ya zile timu ambazo hazitakwenda kwenye Mapinduzi Cup mechi zao zitapewa tarehe nyingine.
Mabingwa tetezi wa ligi kuu Wekundu wa Msimbazi Simba wataanza pazia la ligi hiyo dhidi ya JKT Tanzania. Boniface Wambura anafafanua zaidi kuhusiana na ratiba hiyo itakayofuata ratiba za CAF pamoja na FIFA.
Ligi kama nilivyosema tutaanza tarehe 23, lakini tutaanza kwa mechi moja kwa maana ya ufunguzi rasmi wa ligi ambayo itakuwa ni mechi namba 1, itakuwa JKT Tanzania na Simba. Baada ya hapo tarehe 24 ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi, tutakuwa tuna mechi za Mbao na Alliance, Mbeya City na Tanzania Prisons, Namungo na Ndanda, Polisi Tanzania na Coastal Union, Biashara United Mara na Kagera Sugar, Mwadui Football Club na Singida United, Lipuli Football Club na Mtibwa Sugar. Na tarehe 28 tutakuwa tuna mechi Young Africans na Ruvu Shooting, na tarehe 29 itakuwa ni KMC na Azam. Hizi ni mechi za raundi ya kwanza. Lakini vivyo tumeiangalia ratiba kwenye zile mechi za mwisho. Mechi za mwisho tulikuwa tuna changamoto kama misimu miwili mfululizo kwamba Mbeya City na Tanzania Prisons walikuwa wanagongana pale Sokoine. Kwa hiyo timu moja inalazimika kutafuta uwanja mwingine kwenye mechi ya mwisho, kwa sababu utaratibu wetu wa mechi za mwisho timu zote zitacheza siku hiyo na kwa muda mmoja. Kwa hiyo tumeangalia ratiba. Kwa hiyo this time around hakutakuwa na kwamba timu inalazimika kutafuta alternative venue kwa ajili ya mechi yake ya mwisho. Kwa hiyo ndio masuala ambayo tumeyaangalia, na kama nilivyosema toka awali kwamba tutaanza hiyo Agosti 17 kwa mechi ya Community Shield.
Kila klabu iko bize na usajili kwa maandalizi ya msimu mpya kuhakikisha wanaenda kuboresha vikosi vyao kwa ajili ya kuanza kwa msimu mpya tarehe 23. Wekundu wa Msimbazi Simba akitarajia kuendelea kutetea taji hilo, huku mabingwa wa kihistoria klabu ya Yanga, Azam, Mtibwa Sugar, KMC na vilabu vingine vikipambana kuhakikisha vinakuwa mabingwa wapya katika msimu mpya wa 2018 na 20. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Swadakta, mambo hayo yametaradadi huko viwanjani, na kupitia uzinduzi wa ratiba hii basi ama kwa hakika itaongeza munkali na morali kwa vilabu hivi kuendelea kujiimarisha zaidi katika maandalizi ili viweze kulisakata kabumbu ipasavyo hapo wakati ukiwadia. Na kwa maneno hayo basi Dunia Duara kwa siku hii ya leo haina la ziada. Ndiye kualika tangu hapo awali ni mimi Imani Herrick, nikutakie wakati mwema.